Mtazamaji wa Sibuka TV, msikilizaji wa Lindi FM, na kukaribisha katika kipindi chetu cha Jamii na Maadili. Kwa mara nyingine tuwe pamoja, na nikuombe mapema kabisa tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho. Na kabla ya jambo lingine lolote, nikuombe pia, kama unamfahamu mtu ambaye ni mpenzi ana mapenzi mema na kipindi chetu cha Jamii na Maadili, umpigie simu mwambie asikose. Na baada ya hapo kukaribisha, naomba nikuombee. Mungu mtakatifu, niko mbele zako na mtumishi wako, mtazamaji, msikilizaji. Kipindi hiki ni maalum kwa ajili yetu sisi sote. Wa kwanza wao ni mimi hapa, tunapata faida, faida, faida kubwa tu. Sema nasi Baba, maana tuko tayari kukusikiliza. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema unayetufundisha siku zote tupate faida. Sema na sisi, tuko tayari. Mimi nimeketi katika uwepo wako, wote wanaotazama wapo katika uwepo wako, tuko tayari kukusikiliza. Sema nasi kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Tumekuwa pamoja, kama umekuwa pamoja nami kwenye masomo haya. Nilipoanza kufundisha juu ya utajiri, nimefundisha mambo mengi, nadhani ni shahidi ni wewe uliyenisikiliza, na kama kuna mtu unaniona kwa mara ya kwanza, hakuna jambo lililoharibika, utayapata yote. Lakini huwezi ukafundisha utajiri ukasahau kufundisha umaskini. Ndio maana nilipomaliza kufundisha kuhusu utajiri na nikawataja matajiri wa namna zote kabisa, huwezi ukaacha kuongelea kuhusu umaskini. Na maskini wa aina zote nimeshafundisha. Sasa niko mwisho kabisa, nifunge mjadala, nikija tena nije na somo jingine. Mithali 22 nianze na hiyo, alafu Kumbukumbu la Torati 15:11, uhakikishe kabisa kwamba jambo hili ni la kimungu. Nimekuja kwako kama mchungaji, lakini pia kama mwana saikolojia, kama mwana filosofia au mwana falsafa, kukupa faida na kuyajua haya ambayo yako katika siri zake Mungu. Mara nyingi mpaka upate neema kama hii, tuko pamoja, tujifunze pamoja. Ndio maana nimesema usiache kuwa mwanzo mpaka mwisho na mimi, utapata faida. Leo namalizia kabisa mjadala kuhusu matajiri na maskini, nikiwa kipengele cha mwisho cha umaskini, na wenyewe nimeshausema sana, namaliza ka kipengele ka mwisho kabisa. Huwezi ukataja matajiri ukaacha kutaja maskini, huwezi ukataja maskini ukaacha kutaja matajiri, maana wote wapo na Mungu anajua wapo. Mithali 22 mstari wa pili, naanza na huu alafu niendelee. Ni anasema tajiri na maskini hukutana pamoja, Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Kwa hiyo hukutana pamoja kwa maana kwenye mambo ya jamii, mambo ya jumla tu ya kibinadamu, ya maumbile ya mwanadamu, akiwa ni maskini, akiwa na tajiri, kuna mambo ambayo yanatuunganisha pamoja, hukutana pamoja katika kula pamoja, katika kuugua pamoja, kufa, kuzikwa pamoja. Hakuna anayekuwa na huduma maalumu hivi au akwepe hivyo vipengele vya mwanadamu Mungu alivyomuumba mwanadamu, apitie katika hatua zote. Kwa hiyo masikini, tajiri, tunakutana pamoja na Mungu ndiye aliyewaweka wote wawili. Lakini Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 11, neno la Bwana linasema namna hii: kwa maana masikini hawatakoma katika nchi milele. Hakuishia kusema katika nchi milele, hawatakoma, wapo. Narudia, kwa maana masikini hawatakoma katika nchi milele. Ndipo ninakuamuru sasa na kukuambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguyo, muhitaji wako, huyo ni nduguyo, masikini wako katika nchi yako. Inafikia mahali niliwahi kuona hasa ninyi ambao mnaishi kwenye nyumba za kupanga, unaweza ukakutana na mtu ambaye akishagundua kwako kuna mambo, kuna kila kitu, kwake ana switch off kabisa, kuanzia chumvi, kibiriti, sukari, yani kitunguu, anaomba kwa jirani kwa sababu anavyo.
Na hata wanapozungumza wamekaa familia, anasema ah, bwana utafanyaje bwana, hao wanavyo bwana. Sasa ndiye akasema maskini wako nduguyo, amesahau jirani yako. Ndio maana akasema wote wapo na hawatakoma milele, tunakutana pamoja. Matajiri hawana ulimwengu wao wenyewe, maskini hawana ulimwengu wao wenyewe, tunakutana humu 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 duniani. Huenda nikagusia gusia katika mwisho huko napokuaga, lakini nikaongelea kuhusu umaskini. Usisahau nilisema umaskini unasababishwa na mambo kadha wa kadha. Usije ukakaa unakemea pepo la umaskini. Sikuzuii kukemea kwa kuwa una muda wa kukemea, lakini umaskini haukemewi kama pepo hivi, umaskini toka. Umaskini utatoka kwa kufanya kazi. Na kama ni umaskini ambao nilisema ni mtu anakuwa yuko hivyo kwa mazingira yaliyopo, labda amezaliwa hivyo, labda ni mgonjwa, alikuwa ni mzima, sasa apata ajali mbaya, viungo vyake vimekatika, hawezi kufanya kazi tena, ameingia kwenye kundi la maskini. Nilisema hiyo ni aina ya kwanza kabisa, lakini umaskini pase kabisa unaondoka kwa kufanya kazi. Na siri ya utajiri wa mtu ambaye anatembea na Mungu ipo katika kufanya kazi kwa bidii. Hayo nimeyafundisha mwanzoni kule, nisirudi, lakini Mungu ameapa kwa jina lake na ameahidi atabariki kazi ya mikono yetu, na baraka ndio hizo. Ndio maana nilipokuwa namalizia kipengele kilichopita nikasema kinyume cha neno baraka ni laana. Kwa hiyo kama Mungu anabariki kazi ya mikono yako, basi kinyume cha hapo, kama umtegemei Mungu, kuna laana nyuma yake. Kwa hiyo basi nilisema hivyo na namaliza sasa kwamba laana ndicho nilichomaliza nacho na ndicho namaliza nacho moja kwa moja leo. Laana ipo ya Mungu, anaweza akamlaani mwanadamu kwa kumwibia, kwa kufanya mambo mengi niliyoyataja somo lililopita, lakini pia mwanadamu laana zake kwa mwanadamu mwenzake haziwezi kufanya kazi kama Mungu hajatangulia kumlaani mtu. Kama unakumbuka nilikupa hilo andiko, siwezi kurudi tena huko kuchukua muda wa leo, lakini unakumbuka nilisema Mungu akimlaani mtu au mtu atamlaanije mtu ambaye Mungu hajamlaani? Mtu atamshutumuje mtu kama Mungu hajamshutumu? Kwa hiyo yako mambo ambayo yanakusababisha ndugu yangu uliye unayenitazama, unayenisikiliza, yanaweza kusababishwa na wewe ukamlazimisha Mungu au Mungu ukamweka kwenye mazingira ya kuachia laana kwako. Sasa mwanadamu akikulaani anamalizia. Mithali 26 mstari wa 2 kulikuwa na andiko tulisoma, sio lipo andiko 26:2 kwamba laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Na nikasema kama ikiwa na sababu inakupiga. Na hiyo sababu yenyewe kwa herufi kubwa ni ile Mungu amesha kulaani. Sasa sababu ipo, hiki ulichokifanya kwa mwenzako mpaka amekulaani kimemchukiza na Mungu. Matendo hayo niliyataja, lakini leo tujikite mia kwa mia kwenye dhuluma. Dhuluma. Mungu huwezi kumdhulumu. Mungu unamuibia. Mungu unamuibia. Tulisoma zaka, dhabihu, na mambo mengi tu Mungu unaweza kuhesabu unamuibia, lakini Mungu huwezi kumdhulumu. Lakini ukisikia neno dhuluma, unamdhulumu mwanadamu mwenzako. Sasa niende nayo hayo maandiko leo tumalize vizuri pamoja ili somo la umaskini. Laana inaweza ikakupiga, laana ya mwanadamu mwenzako, pamoja na kwamba Mungu ametuagiza mahali pengi tu kwamba usilaani, wewe bariki tu. Kisasi ni kwa ajili ya Bwana katika mambo mengi tu Mungu ametamka hivyo na ni kweli. Lakini sasa unapoingia kwenye kudhulumu, nitakupa maandiko hapa. Mungu anaruhusu ikupige hiyo laana ya huyo mtu, kwa maana umemdhulumu, na machozi yake huyu mtu na kilio chake huyu mtu Mungu anakiona, Mungu anakisikia, kwa sababu umemdhulumu na hapakuwa na sababu, ila umetafuta laana mwenyewe. Mhubiri sura ya 4 mstari wa kwanza, nianze na huo, twende kabisa pamoja. Mtumishi wa Bwana, nafurahi kwamba ninapokufurahia hivi na wewe unanifurahia.
Kwa sababu somo hili ni zuri na mambo haya ni mazuri, tunapata maarifa ya Mungu ili tuishi kwa amani juu ya uso wa hii dunia, tuishi na amani na Mungu wetu, tuishi na amani sisi kwa sisi. Tena mahali pengine akasema tuwe na upendano wa ndugu usiokuwa na unafiki. Lakini mojawapo tunajifunza ni laana inayosababishwa na wewe kwa mwenzako. Anakuwa hana jinsi, na hata akinyamaza, lakini Mungu atamlipia. Ndio unasikia mahali pengine mtu anasema Mungu yupo, Mungu atanilipia. Wewe si umenidhulumu? Si umesema nilete shahidi? Si umesema nani alikuwepo? Baba, tusiende mbali wala tusiseme mengi baba. Mungu sio Athumani, Mungu sio mwanadamu, Mungu yupo na macho anatazama juu. Sasa usije ukafurahia ukasema Mungu, kwani nani asiyejua kwamba Mungu yupo? Unajifurahisha bure. Ondoa hiyo kesi kabisa, ondoa hilo tatizo. Kama anakudai mpe. Mpe. Kuna madeni mengine lazima ulipe, na dawa ya deni ni kulipa, sio kubadili namba za simu, sio kuhama mtaa, sio kunyamaza anapokuita kwenye simu yake, sio kumblock, sio kulefti. Mahali pengine niseme na si lugha zenu, nafikiri mimi siko duniani nasikia kulefti. Sasa kulefti, mbona ni past tense ya kulive? Mtu ameniblock, napiga simpati, amebadili na namba. Dawa ya deni ni kulipa bwana, itasababisha laana bila sababu. Na Mungu kama akithibitisha ni halali hicho kitu anadai huyu mtu, Mungu akishaweka consent akasema na yeye akakulani tayari, ndio utakuja kusema imenipigaje, wakati andiko linasema laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Sasa hii ina sababu. Dhuluma. Mhubiri sura ya 4 mstari wa kwanza. Kisha nikarudi na kuona madhalimu yote yanayotendeka chini ya jua, na tazama, machozi yao waliodhulumiwa, ambao walikuwa hawana mfariji, na upande wa wale waliowadhulumu kulikuwa na uwezo, walakini wale walikuwa hawana mfariji. Naona mfariji anatajwa, mfariji amebaki, mfariji wao ni Mungu tu. Kilio chao kinasikika kwa Mungu, machozi yao Mungu atayafuta. Sasa wewe uliyesababisha usiseme ho hivi hivi. Na nilipotaja hilo andiko usisahau nilisema mtu anaweza akafanya biashara na mwenzake. Wamekaa pamoja, wamepanga vizuri, bwana tuna mradi hapa, unaonaje tufanye hiki ndugu yangu? Sasa kinahitaji labda milioni 6, tuchange milioni 3 3, alafu mi najua kitaleta faida. Na mkapata na ushauri wa wataalamu akasema hii inalipa, mkaingia vizuri. Sasa kwa kuwa ni ndugu yako, kwa kuwa ni labda wengine ni tumbo moja, lakini wengine ni marafiki, marafiki kabisa, wanaaminiana, hakuna haja kuandikiana kwamba sasa leo tarehe hii tumeandikiana. Tumetoa tatu hizi hapa, tatu hizi hapa, tumechanganya, tumekwenda kama ni Dubai, kama ni popote mali tumeleta mradi, tumeanza kuuza. Matokeo ya kwanza milioni 6 zimezaa milioni 8. Mnaanza kuchangamka sasa, kumbe inalipa. Sasa unaonaje hii faida yetu milioni 2 tuiachie, tujifanye kama haipo, tuchanganye ili mtaji wetu ukue, tulete mali zaidi. Mnakubaliana, mnaleta mali. Safari hii inazaa inakwenda mpaka milioni 13. Mnashawishika sasa, bwana, mimi nadhani Mungu ni mwema, Mungu ametufanya. Hapo mnacheka, mnafurahi. Haya inakwenda sasa hiyo milioni 13, mnaagiza kitu inakuja milioni 18. Mnachanga. Sasa zinapofika kwenye milioni 50, mmoja anainuka. Mmoja anainuka. Alama ya kwanza unamsalimia itiki. Ndugu yangu habari za asubuhi, kimya. Shikamoo, kimya. Kama shikamoo ni chakula, kula mwenyewe sasa. Imeanza lini bwana? Tena nakwambia hivi, kuanzia leo tusijuane. Tusijuane kwa vipi bwana Jose? Bwana Abdalla, imekuwaje leo? Mbona hivi? Wewe utani mwingine sio mzuri ndugu yangu. Sikutani, namaanisha hivi, nasema hivi, hunijui sikujui, nasema hivi kuanzia leo mwisho kuja hapa leo mwisho. Sasa hivi unamaanisha? Namaanisha, nasema hivi tena, anaingia ndani kuchukua upanga. Nikirudi ndani nisikukute. Huyo anaona huyo anamaanisha. Sasa basi anapokwenda huko Na ndio umeshatamka na asikanyage hapa, hakati tamaa, anazidi kupiga simu. Hujibu au najibu kwa mkato tu, nishakwambia usinijue tena, namba yangu futa kwenye simu yako. Jamani, kumbe amemaanisha huyu. Kumbe anaendelea sasa, zimekuwa milioni 50, milioni 70, milioni 80, anaona anaenda. Huyu mtu anasema kama amedhamiria hivyo, mimi simpeleki mahakamani wala siendi popote. Mungu huyu, Mungu analipa, Mungu atanilipia. Kweli Abdalla angenifanya hivi? Kweli Jose angenifanya hivi? Kweli 1 2 3 hivi ni kweli? Baba, kama upo mbinguni, angalia mambo haya. Sasa nilitangulia kuwapa maandiko watu wa hivi Mungu anaangalia machozi yao, Mungu anasikia kilio chao. Neno hilo ulijue kabisa, unamdhulumu huyu mwanadamu, lakini Mungu umeshamuudhi sana. Mlivyopatana na huyu mtu, unaonaje mngekwenda pamoja mpaka mkashauriana mambo mazuri zaidi na makubwa zaidi, na mngefika mbali, mimi nakwambia. Lakini unapoamua kumfanya hivi, subiri matokeo, subiri matokeo. Lakini kaleta na mfano mwingine ambao ninapomaliza ni utaje sasa kwa herufi kubwa, mambo ya ndoa, mambo ya ndoa. Sio wote wanaoana wana mali. Mara nyingi watu wanaoana hawana kitu. Hawana kitu, na hiyo ndio ndoa nzuri, kwa sababu historia ya utajiri wao itaonekana. Walianza wanalala chini, chumba kimoja. Wanalazimisha kuweka sebule kwa kuweka shuka hapa katikati. Inakuwa ni master bedroom huku, shuka inatega inakuwa sebule. Wameanza hivyo. Hawana mbele wala nyuma. Na mama anapoamka ajue afanyeje. Baba anaamka anaanza kutembea huko, anapata akipata huyo akipata hiki. Haya, mtembea bure sio sawa sawa na mkaa bure. Sijui mnini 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 hivyo. Waswahili mnajua mimi cho Kiswahili nakipenda lakini kinanishinda. Sasa katika kutembea huko atarudi na dagaa, huyu katembea hivi, wanakutana jioni, leo mwenzangu umepata nini huko? Nimepata hivi, nilipita mahali fulani bwana, watu wengine wanakufuru Mungu. Nilipita jalalani bwana, mtu kamtupa sato mzima mzima, nikamgeuza nakuta hana funza hana nini. Huyu tukimkausha mume wangu, si tunaweza kupata mboga hapa siku mbili. Safi. Anakaushwa kaushwa, anasafishwa kweli. Yaani hivyo wameishi hayo maisha machafu. Baadaye Mungu akafungua milango, milango. Akafungua milango. Kama walikuwa ni wasomi wenzangu, labda hawajapata ajira, mlango umefunguka wakapata ajira, hawatalala chini tena, sio chumba kimoja tena, wanachukua chumba na sebule. Baadaye wanachukua kajumba kadogo, chumba cha wageni na chumba chao na sebule. Aha, haya, hiyo nyumba iko hivi, haina fence. Baadaye wanatafuta sasa yenye fence, baadaye wanatafuta apartment, baadaye wanajenga ya kwao. Angalia historia ya utajiri huo, mke na mume walipoanza chini, sasa wana apartment, baadaye wanajenga ya kupangisha. Wanakwenda hivyo, wameanza na bodaboda, baadaye bajaji, baadaye wamenunua IST. Sasa sijui IST watu wanahitaji kila wakati kama sio gari. Ile ni gari ina milango minne, mitano milango ile na matairi manne na spare. Utahitaji, utaizarauje IST? Na watia moyo wenye IST, msisikilize kelele za watu, ni gari. Ila chagua rangi, kuna rangi zingine hazifai. Sasa mmeanza mmepata IST, kesho tena hiyo tena kesho, mpaka mnafikia mahali pa kununua, mnawaza gari la pili. Sasa unaona mke wangu tunapata tabu napopeleka saluni mpaka nikusubiri mpaka nikufuate. Ni kweli tuna gari, lakini gari la pili ingetusaidia sana. Yani mnawaza mambo makubwa sasa. Mungu amewainua. Hey, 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 hey. Mmoja wapo sasa mmoja wapo sasa Mungu amefungua mlango labda zaidi kwake, au amekengeuka tu. Mwenzangu we, house girl, sio house girl, mke. Kumbe ameshampata na ana mimba sasa anahalalisha. Lakini huyu mama hapendi kuwa mke wenza, hapendi uke wenza, na sio mpango wao. Walitoka huku, historia wanaijua wenyewe. Leo hii unataka kuleta mtu ambaye hajui historia ya maisha yenu, hajui historia ya utajiri huu. Amekuja tu amekuta vitu vimeshakuwepo, na sasa anatamani aje amiliki pamoja na mimi. Huyu mama akakwambia hivi, Mimi baba, kama umeona uchukue mke, mimi naomba uendelee, ila mimi naona basi mimi Mungu atanisaidia kwa njia nyingine, narudi kwetu au nitajitegemea. Sasa unapomwambia kwenda au fanya unalotaka, yani hutaki kumsikiliza kwa lugha nyingine, yani hakuna mapatano tena kwa lugha nyingine. Mkaachana kinyama kinyama hivyo hivyo, na unasema unitishi, na wewe anasema basi Mungu yupo, kwenda, na wewe anasema Mungu yupo. Sasa anapokuwa amedhulumiwa huyu mama au huyu baba, maana hii ni two way traffic. Inawezekana mama ndiye amemfukuza baba au baba ndiye amemtimua mama, baada ya kufanikiwa, baada ya Mungu kuwatajirisha. Sasa baada ya Mungu kuwapa mali, sasa unamdhulumu. Hii inaitwa dhuluma. Anaenda wapi huyu mtu? Ameshazaa watoto wanne, alafu sivyo ulivyomchukua, sio binti tena, ni mama. Wewe unaoa, ni kweli umeoa na utaoa na mwingine, yeye anaolewa na nani? Atabaki kumlilia Mungu kabisa. Anawekwa kwenye fungu la wajane sasa, maana hana jinsi, ana hivi, anamlilia nani? Mungu yupo hivi. Anatembea kwa mguu sasa. Mtu ameshanunua magari mawili, ameshajenga nyumba mbili tatu, leo anatembea kwa mguu. Leo ametoka kwenye nyumba, amefukuzwa, anatafuta nyumba ya kupanga, chumba kimoja, anaishi maisha ya kimaskini sana ambao wewe unaona ni tajiri. Naposema dhuluma nina maana hiyo, kwamba huyu mtu unamdhulumu, ulikuja na nini hapa? Haya maneno wanaume wanayo sana. Na saa nyingine niseme hivyo kwa kuwa yako kwenye jamii, mnakumbuka. Mimi nasema umaskini unautafuta kwa nguvu zote hapo. Mimi nakwambia hizo mali hazitakuwepo tena na utajiri hautakuwepo tena, na huyo uliyemchukua huenda naye asistahimili hayo maisha ya hapa akakuacha. Kinachofuatia baadaye ni wewe mwenyewe sasa, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe na maisha yako. Alafu unarudi kwenye umaskini ambao umeutafuta mwenyewe. Ndio maana mahali pengine mimi nikasema utajiri mwingine, yani umaskini mwingine ni wa kujitakia. Sasa kama hivyo mtu umemdhulumu mke au mume ambaye mna historia ya maisha, mna historia ya maisha yenu, mna historia ya utajiri wenu. Leo hii 1 2 3 na mambo yenyewe ambayo labda yamewafanya mtengane. Mnakumbuka wakati nafundisha somo la ndoa nikasema mambo yote na matatizo yote ya ndoa yanazungumzika, haina suluhu ya kuachana, kufukuzana, kutimuana, kuonyesha na ubabe, unaona. Kwa hiyo dhuluma ina shida, dhuluma ina shida kabisa, dhuluma. Ezekiel 18. Nimetoa mifano ya mke na mume, nimetoa mifano ya ndugu na ndugu wamedhulumiana. Hebu tafuta mifano mingine mingi tu. Dhuluma tunaiona hapo, watu wanadhulumiana, lakini aliyedhulumu hawezi kuendelea. Mungu atakuwa kinyume naye tu, na Mungu atakuwa upande wa huyu aliyedhulumiwa. Hayo niliyaleta mwanzoni kama unakumbuka. Ezekiel 18 nikusomee mstari wa 10 mpaka 13. Usikilize hiyo. Sikiliza dhuluma, dhuluma jamani, dhuluma itasababisha laana ikupige. Hilo neno, hilo andiko 26 Mithali mstari wa 2 haitafanya kazi. Isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Hii ina sababu, umedhulumu. 18 sura 18 Ezekiel mstari wa 10 mpaka wa 13, neno la Mungu linasema namna hii. Anasema, walakini akizaa mwana aliye mnyang'anyi, mwaga damu, atendaye mambo hayo mojawapo, wala hakutenda mojawapo ya mambo hayo yampasayo, bali amekula juu ya milima na kumtia unajisi mke wa jirani yake. Tuache hiyo. Na kuwadhulumu masikini na wahitaji na kuwanyang'anya watu mali yao kwa nguvu, wala hakurudisha. Sasa unaposikia kwa nguvu, ninasoma sio kwamba nazungumza, ni Ezekiel 18 mstari wa 10 mpaka wa 13. Mahali pengine watu wanatumia nguvu kumdhulumu mtu. Naweza nikakufanya hivi, nenda popote. Kwa taarifa yako, nenda popote na hutafanikiwa. Sasa atasema sawa ndugu yangu, wala hakuna tatizo, lakini kwa nini tufike kote huko? Kuna nini? Sasa baadaye akiona kweli umedhamiria, anasema mimi namwachia Mungu. Sasa Vishindo vya Mungu usije ukadhani kwamba vinavumilika. 22 Ezekieli hiyo hiyo mstari wa 29, kabla sijaenda kupumzika, anasema watu wa nchi, ni Ezekieli 22 mstari wa 29, watu wa nchi wametumia udhalimu, wamewanyang'anya watu kwa nguvu, naam, wamewatenda jeuri masikini na wahitaji, nao wamewaonea wageni bila haki. Dhuluma bila haki, kwa nguvu, kwa ujeuri, kwa ubabe. Utakuwa mbabe mbele ya mwanadamu mwenzako, hautakuwa mbabe mbele zake Mungu. Naende nipumzike kidogo, nipumzike. Nikirudi ndugu yangu namalizia somo langu, siende mbali kabisa. Leo ni mwisho wa hili somo la umasikini. Unaonaje usikie mpaka mwisho? Na ninapokwenda kupumzika nikuachie nafasi, umpigie hata mtu mmoja wawili, waambie tuko hewani na somo linaisha leo. Pumzika kidogo. Karibu mtazamaji, baada ya mapumziko nimerudi tumalizie somo letu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM. Tumalizie somo letu kuhusu maskini, na ninaongelea kipengele cha udhalimu au dhuluma, dhuluma ambayo inatendwa na wanadamu wenzetu, sisi kwa sisi kufanyiana dhuluma. Nakwambia na kutangazia kwamba dhuluma ni kitu kinamchukiza Mungu sana. Wewe utaona kama umemdhulumu mwenzako, lakini Mungu yuko hapo hapo anatazama kabisa, na yuko hapo hapo tayari kuangalia, kuyatazama machozi ya huyo aliyedhulumiwa na kumfariji. Tumesoma habari za kufariji, alafu anatazama hapo hapo kusikia kilio chake aweze kushusha moto wake na ghadhabu yake. Hayo nimekupa maandiko, ukiyataka niambie nikupe tena, lakini nisonge mbele kwa andiko hilo nimekusomea. Sasa niende Zakaria sura ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 10. Naongelea dhuluma. Kama umemdhulumu mtu na Mungu ameudhika kwa dhuluma hiyo, Mungu akakulani kwanza, mwanadamu anamalizia na hakuna kizuizi. Kwa hiyo Zakaria sura ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 10, neno la Mungu linasema namna hii: Bwana wa majeshi amesema hivi ya kwamba fanyeni hukumu za kweli, kila mtu na amuonee ndugu yake rehema na huruma. Tena msimdhulumu mjane wala yatima wala mgeni wala masikini wala mtu awaye yote miongoni mwenu. Asiwaze mabaya juu ya ndugu yake moyoni mwake na kumdhulumu na kumnyang'anya mali zake ambazo saa nyingine mmechuma pamoja. Mahali pengine mtu anakuambia kabisa, ndugu yangu muogope Mungu. Sasa na mimi nakwambia dhuluma hapana bwana, hapana. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 8. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 8. Hakuna jambo nitakalolisaza hapa, ila baadaye wewe sasa ubaki kuwa mtendaji mambo hayo. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 8, neno la Bwana linasema namna hii: bali kinyume cha hayo, ninyi wenyewe mwadhulumu watu na kunyang'anya mali zao, naam hata za ndugu zenu wenyewe. Jamani, haumuoni aibu? Hata ndugu yako kabisa, tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Kuna watu hawaongei mpaka sasa ninavyofundisha hili somo, wameweka uadui kabisa na faraka na chuki. Anasema hata nikifa usinizike, Mali zangu ulizonidhulumu sijui moja mbili tatu hivyo. Yaani laana zina maneno yake ya namna hiyo, hasa laana ambayo ina mahali pa kushika, ambayo Mungu anasema atakulaani alafu huyo mtu atamalizia. Laana isiyokuwa na sababu ni ile ambayo mtu analaani kitu hakipo. Anatunga tu, anafanya hivyo, anasema tutaona, sitaona kama utafika kesho asubuhi. Kama hakuna sababu, kesho asubuhi atafika na hakuna chochote kitakachompata, kwa sababu sio laana ile, ni kama unaropoka ropoka tu. Ndio hayo wanayosema dua la kuku alimpati mwewe. Dua la kuku alimpati mwewe. Kuku talaani, lakini mwewe yupo na atakuja kesho kuchukua vifaranga vyako. Huo ni mfano umetolewa ili sisi tujue kwamba laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu, lakini ikiwa na sababu, ndugu yangu, muogope Mungu. Kuna watu wengine kudhulumu mishahara ya watu. Mtu umemtumikisha. Ndugu zangu ninyi ambao ni waajiri kama mimi hapa ni mwajiri. Kuna watu nimewaajiri kabisa na nimeruhusiwa kufanya hivyo kwa sababu siwezi kuingia jikoni mwenyewe na umri huu. Mke wangu hawezi kuingia kwenye mabanda ya nguruwe na umri huo. Tumeweka watu wa kuangalia mabanda ya biashara zetu, kuku, mbuzi, ng'ombe wa maziwa. Sasa mzee huyu mwenzangu aende tena kukamua maziwa. Sasa ng'ombe akimpiga teka atarudi, atakuwa mtu. Alafu hapana kubeba mavitu. Maji yamekatika, unasema yanapatikana kilomita 2, huyo mzee ajibebeshe ndoo kwenda kutafuta maji, haiwezekani. Ndio tukaweka watu watusaidie vijana hapo. Tumepatana, sio kwamba tumelazimisha. Nitakulipa kiasi, sawa mzee. Na wewe utakuwa unafanya usafi humu ndani, sawa mheshimiwa. Na moja mbili tatu. Dereva, uzee huu nimekwisha bana, utakuwa unaniendesha mwanangu, sawa dereva, nitakuwa nakulipa. Sasa na mimi na watu, ndio maana najisemea na mimi kudhulumu, nikishaanza kuingia kwenye dhuluma, namwambia mwisho wa mwezi umefika, namwambia unakula bure, unalala bure hapa, unadai dai nini? Kwanza nadhani tupunguze huu mshahara, ni mkubwa sana. Lakini tulipatana baba. Tulipatana, lakini sasa wewe unaonaje kama hutaki kwenda? Ukishaanza lugha za hivi, Mungu umemuita kabisa. Mungu umemuita kwa sababu huyu Mungu ndiye anabaki kuwa mtetezi wa hao watu. Kila mtendakazi amestahili ujira wake. Unaona, ametenda kazi kwa uaminifu, amefanya kazi yake vizuri, alipwe tena kwa wakati. Naona na mshahara ambao mmekubaliana, sio ulazimishe. Na naishukuru serikali imeweka na vima kima cha chini. Unaona, sasa kama mtu amekuwa mmekubaliana mshahara, malipo hayo, ndugu yangu naye nitazama, ukishaingia kwenye tabia ya kudhulumu watu mishahara yao, hatari iko mlangoni. Kwanza huo utajiri haupo tena. Mimi naweza nikakwambia, nikutamkie kabisa rasmi, ndio mwisho. Sababu hao unao wadhulumu, usidhani kwamba kwa unyonge wao eti wamenyamaza tu. Wana familia zao. Naona watoto ndio wamekuja likizo, wanatarajia kurudi shuleni, kurudi vyuoni. Huyu anategemea mshahara kwa kuwa amefanya kazi, wala sio hisani ya mtu, ni haki yake. Hilo somo mbona nilifundisha? Mtu akishafanya kazi sio hisani tena, ni deni kwako, alipwe tena kwa wakati, tena malipo kamili. Hata kama anakula pale analala pale, ni mapatano yenu hayo, ni mapenzi yako. Ungemwambia mapema hutalala hapa, angetafuta chumba akapanga. Mwanangu, kuna haja kwenda kuna vyumba hapa havina watu, usiungekaa tu hapa mwanangu eti. Baba nashukuru sana kama ni hivyo. Anaanza anapika kachakula kake huko, tudagaa twake na udaga huko, ninyi mnapiga pilau, amewapikia pilau. Baadaye unashawishika, na sio kushawishika, Mungu anasema na wewe bwana, wewe mbona unamfanyia huyu? Ni mtoto wa mwenzio, huyu mtoto mfanye ni mtoto wako. Hivi mnavyokula hivi kwa anasa, na ndiye amepika yeye, anakula yeye peke yake huku dagaa tena mna anavyokula vibambara peke yake huku vya ovyo. Unaona hii ni sawa baba? Sasa unahukumiwa moyoni, mnakaa na mke wako sasa, mama, mimi unajua nakula lakini sina amani. Unaonaje tungekuwa tunakula naye hapa? Tunaposema sisi ni watumishi wa Mungu kweli, hii hata watu wakituona wanasemaje? Basi mwambie atakuwa anakula na sisi bana. Asha, Njoo. Rose, hebu njoo. Sasa mwanangu, kazi yako ni nzuri. Kwa kweli Mungu akubariki. Sasa tunasema hivi, usiwe unahangaika kujipikia pikia huko, pika chakula kimoja hivi, menyu hiyo hiyo. Ila sasa kwa heshima tutakuwa tunapakua sisi kwanza na nini. Sasa we na wadogo zako mnapakua baadaye, lakini chakula ni hiki hiki mwanangu, usipike pike tena huko porini huko pembeni. We baba, nashukuru, mimi nilikuwa naogopa. Au usiogope tangu leo. Umeona? Sasa umemruhusu mwenyewe ale na ninyi, kesho inakuwa ndio fimbo ya kumchapia. Unakula bure hapa, unakula na sisi, tembea nyumba zote hapa, kuna mfanyakazi anakula na matajiri. Sasa baba, samani, hapana, anasema hivi, mshahara hakuna kuanzia leo. Sasa unapofoka ukamtunishia misuli mtoto kama huyo, na nimetoa mfano wa mfanyakazi mmoja huyo, lakini kuna mtu wafanyakazi wote anawadhulumu mishahara, inafika ni vilio. Na ndio maana mahali pengine mimi nawashauri watu, kama unaona mtaji wako ni mdogo, usije ukaingia kwenye mikataba mikubwa na miradi mikubwa ambayo itakulazimu kuajiri watu, kwa sababu watafanya kazi, watafanya kazi. Zinapokwenda tarehe 18, 19, zinakwenda 20, 25, mwisho wa mwezi unakaribia mzee, piga mahesabu ya mishahara. Sasa wewe umetafuta umaarufu tu, mimi nilikuwa mkubwa fulani huko, sasa nimeanzisha kampuni ya ulinzi. Hii tabia wanayo watu wengi sana, anastaafu pensheni nusu, anaanzisha kampuni ya ulinzi. Mnisamee kama ni wewe, sikusemi wewe bwana, sikujui, lakini anaanzisha kampuni ya ulinzi ili kusudi saruti ziendelee. Maana walinzi saa ukipita wewe si ndio mkurugenzi? Sasa unaitwa mkurugenzi, unapita lazima zipigwe, unapita lazima wasimame. Yani mtu amefurahia hiyo hali. Baba furahia hiyo hali. Mwisho wa mwezi malipo. NSSF. NSSF mzee. Kila mfanyakazi haki zake. Sasa wanafungua na jalada kwenye mahakama ya kazi kule. Ofisi hiyo nayo inatambua hiyo kampuni, kwa hiyo ina wafanyakazi. Alafu anaweza kuwa anakutembelea. Tunafanya tu utafiti, jamaa, una wafanyakazi wangapi? 20. Mzee unafurahia wafanyakazi 20. Umepiga mahesabu ya mishahara. Sasa sio mishahara tu. Kuna huyu mfanyakazi kauguliwa na mkewe. Haya, mke wake anajifungua ghafla, baba, ninaomba unipe nusu ya mshahara wangu, mkopo tu, utanikata mara tatu bosi. Wewe ulipooa nilikuwepo. Sasa maneno mzee yanatoka wapi? Kwanza ya kashfa, alafu namuhuzunisha. Wewe kama huna msaada ungeacha. Alafu hii kazi mzee umeingia sio yenyewe. Hao watu wezi ukakwepa mzee, watakujia. Wewe ndio baba sasa, wewe ndio mama sasa. Shida zote mzee wataleta. Baba, mtoto anarudi shule kesho, lakini mshahara ni mwisho wa mwezi bado. Mimi nilikuwa naomba mshahara wangu wote. Waende watoto shule, Mungu atajua nitakavyoishi. Ni haki yake, msikilize, mpe. Haya, sasa haumpi, tuache hiyo. Imefika mwisho wa mwezi, watu walipwe baba. Ndio unasafiri mheshimiwa, ili lisikukute. Mzee unaahirisha tatizo, tatizo liko pale pale, utarudi. Na huko huko uliko utapigiwa simu na mke wako, baba, au kama ni mama, mama ndio. Bwana, hao watu bwana mifiwa wanatania bwana. Wameniletea askari wa jiji wako hapa. Wanataka nini tena hao? Hebu nipe niongee nao. Mzee utaongea nao nini? They need their money. Mshahara mzee, wamefanya kazi. Walipwe kwa wakati mzee. Unatanua, wanalipa. Sasa alafu na hizi shule za private hizi. Unaajiri walimu wengine wana masters wengine. Mzee, piga mahesabu vizuri. Huyu mtu wa masters utamlipa 200,000. Haya. Mwisho wake unajua itakuwaje? Kuna akiba zake wafanyakazi. Hiyo NSSF unahitaja kama kirejareja, lakini ni sheria ya nchi. Haya, bima ya afya mzee. Unajua kuna mambo mengi tunabidi kufanya utafiti mzuri kabla hatujaamua kufanya jambo. Najua somo hili litakuja kuwafikia watu wengi sana. Madam bado niko hai, naomba kama wewe unataka ushauri kuhusu mambo haya ya maisha, hasa wale ambao bado mko kazini, mnastaafu hivi karibuni labda, au umestaafu naona mambo hayaendi, sio vibaya tukaonana tukatiana moyo. Saa nyingine ulikosea wewe mahesabu, kujiingiza kwenye vitu vikubwa ambavyo havikukustahili. Kuajiri watu ni kazi baba.
Kuna mishahara, kuna bima ya afya, kuna kuuguliwa, kuna mama mkwe amekuja ghafla, baba anaondoka Ijumaa. Sasa kama anaondoka Ijumaa alafu nina tajiri na mtu ameniajiri, kifua mbele, bosi, mama mkwe alikuja anasafiri kesho kutwa, kwa naomba ile unipe nusu, alafu yani ni kirahisi tu, mpe tu, mpe, yani utakuwa ni bosi mzuri, alafu na baraka za wafanyakazi, una baraka zake Mungu. Sasa basi, wangapi nachokisema hiki wanaweza kutimiza? Ndio hapo nasema dhuluma ya mishahara, madai na kadhalika na kadhalika. Bosi, sijaenda likizo huu mwaka wa 4. Na kwenye mkataba mlisaini kabisa kila mwaka likizo. Likizo hiyo ni A. B, nauli zote kwenda na kurudi utapewa. C, unaruhusiwa kusafiri na familia na watoto zaidi ya si zaidi ya 4. Sasa yote hayo baba yako wapi? Walawi, mambo ya Walawi 19. Nimeona nitoe hotuba kwanza, alafu nilete maandiko uone ni Mungu alikuwa anaongea na wewe, sio Mutashi amechangamka eti. Hapana. Mutashi, ni kweli nimechangamka, lakini ni neno la Mungu na ni Mungu anasema na wewe. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 13. Usimdhulumu jirani yako wala kumnyang'anya mali yake. Ijara, yani ujira, yani mshahara, ijara yake aliyeajiriwa isikae kwako usiku kucha hata asubuhi. Baba, lipa. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 25. Wafanyakazi pale mlipo, kama mnadhulumiwa, sio vibaya mnipigie simu tusaidiane kudai. Maana mimi nakuja na maandiko. Mimi sio wakili kwamba nakuja na sheria sijui ya mwaka gani. Mimi natembea na andiko. Mtu namsomea laana hizi zote atakulipa. We nifuate tu. Wakolosai sura ya 3:25. Kolosai sura ya 3 mstari wa 25, Biblia inasema namna hii. Maana adhulumuye atapata mapato ya udhalimu wake. Mahali pengine watu wanasema utakula jeuri yako. Sasa hapa huyu anayedhulumu, narudia, kumbe hili ni andiko, anayesema utakula jeuri yako alisoma hapa. Maana adhulumuye atapata mapato ya udhalimu wake, wala hakuna upendeleo kwa Mungu. Ninyi akina Bwana, wapeni watumwa wenu yaliyo haki na ya adili, mkijua ya kuwa ninyi nanyi mna Bwana mbinguni. Mtu anasema Mungu yupo. Mungu atanilipa baba. Hivi nimekufanyia kazi zote namna hii, kweli unaweza ukanifanya hivyo baba? Na mimi sina cha kukufanya, lakini Mungu yupo atanilipia. Usije ukadhani kwamba napayuka. Hiyo inakukuta. Hiyo laana ina sababu hiyo. Nilipokuwa naongea habari za watoto wa kazi hawa wafanyakazi, na hilo somo limepita, lakini nakuchomekezea tena kukukumbusha wafanyakazi hawa au hawa watu wadogo wadogo hawa wana hatima ya maisha yetu sisi. Mimi nikwambie, kama ni dereva umemdhulumu mshahara wake, mbona ni kazi ndogo sana. Anachochea, anajidai steering imekatika, anakutwanga kwenye mti pa upande wako unatoka. Ukinusurika utasimulia kwamba sijui ni kwa kuwa sijamlipa mishahara yake, lakini ni shetani tu. Ni shetani tu, lakini kumbuka mzee anadai miezi 6, anakufanyia kazi miezi 6 hajalipwa baba, kwenye mti puu! Anakosa, anajidai amekosa uelekeo. Sasa huyu ana maisha yako huyu dereva, na ndio maana madereva hata kwenye mambo mengi haya, kama ni ziara kama nini, wale kwanza chakula, wakae kwenye steering zao kusubiri safari. Lakini wewe umekaribishwa au unakula huko, dereva hujui kama amekula, hujui vipi. Sasa sijui nimeingiaje huko, lakini ni vitu ambavyo vinaleta laana kabisa. Maana wewe unarudi kwenye buffet zako kule na toothpick, twende umeshapiga kilomita 2 ndio nauliza, hivi umekula wewe? Hivi mlikula pale? Baba, hatukula. Basi jikaze bwana, si hapa tu tunafika muda sio mrefu. Mzee, usingizi unakuchukua. Usingizi hauna adabu wala usingizi hauchagui. Alafu ulivyoshiba unaachia na mkanda kalala. Mzee, nakwambia hivi, steering itakosa uelekeo mzee, unatwangwa kwenye lori limepaki pale, hutoki. Wala sikuombei hayo na isikupate, na Bwana Mungu apishirie mbali, lakini nafundisha dhuluma mbaya.
Mimi nadhani kuna watu nawatetea hapa, alafu kuna watu wananishangilia. We unanilaani, lakini watu wana mzee, kazi hapo hapo. Hey, baba, sema tupone. Mnapona leo. Alafu Mungu alivyonisaidia anatamka mishahara moja kwa moja. Sio mutashi, Mungu. Ehe. Yeremia 22. Yeremia 22 mstari wa 13. Hey, Mungu, wacha nifurahie somo langu mwenyewe. Yeremia 22 mstari wa 13, neno linasema namna hii: ole wake aijengaye nyumba kwa uovu na vyumba vyake kwa udhalimu, atumiaye utumishi wa mwenzake bila ujira, wala hampi mshahara wake. Mshahara umetajwa. Wewe unajenga majumba tu na mzee unadaiwa wafanyakazi wa miezi 6 hawajalipwa, mwaka. Wanaishije? Naona wanaishije? Na kama wewe ni mfanyakazi mahali fulani na wewe umeweka wafanyakazi kama hivyo, wewe ukicheleweshewa hata mwezi huu mmoja, si maandamano hayo? Sasa huyu mwaka jamani, alafu sio yeye tu, wako 6 na wana familia zao. Hata kama hana familia, mtendakazi yeyote amestahili ujira wake. Mzee, inafungwa hiyo, inafungwa kabisa, inafungwa. Unaanza back to square one, unakuwa Mtanzania mwenzetu, tunakutana mitaani sasa tena kwenye kijiwe unakuwa ndio mwenyekiti, tunakupa mwenyekiti, karibu. Bwana, tupe uzoefu wako bwana, maana wewe uliwahi kuwa nani bwana. Wewe acha bwana, sema Mungu yupo, acha kabisa. Yaani ilikuwa hivi, kuna mtu alitegemea ningekuwa hivi? Baba, hatukutegemea kwa kweli, hali sio nzuri. Alafu hakuna sehemu ya unafiki kama kijiweni. Kijiweni watu wanaweza kakaa wanaongea mambo mazito mazito, lakini hebu angalia saa ya chai inapofika, haagi mtu, hakuna anayeaga. Unaona kama ana kaela kake mfukoni, wala hakuna anayejitolea. Jamani, mnaonaje leo? We nani, hebu tuletee chai hapa. Unaona wazee tuko hapa, watu 20 au 15 eti wanywe chai eti ulipe. Hakuna mtu. Kijiweni kuna wanafiki wa hali ya juu sana. Na wewe uliyechagua kwenda kijiweni, mimi nakupa pole, kwa sababu pale hakuna utakachopata. Ni hasara, ni kupoteza muda, ni kuchochea umasikini. Badala yake chapa kazi, toka kijiweni, fanya kazi yoyote, fanya doria popote, hata kama hakuna nini, fanya vibarua. Ukipata 10,000 si haba, lakini zero kabisa mzee, huna kitu, alafu uko kijiweni, alafu unachangia hoja, alafu ni mwenyekiti. Sasa wajumbe mmoja mmoja wanaondoka, kila mtu hawagi, sema halo, anachukua simu, halo, ndio, samani hapa kuna samani jamani, nakuja. Ndio, hakuna simu, hakuna nini, yani sasa hivi anaelekea kwenye hoteli sasa. Akiona ameondoka kwenye upeo wenu, anaweka simu mfukoni, anaingia hotelini, anaagiza mtori, anaagiza supu, anaagiza nini, anamaliza, anarudi na toothpick hapa, anairusha kama vile hajafanya kitu. Jamani, tumefikia wapi sasa? Mjadala mzuri huu, unajua nchi tunakokwenda tunaenda wapi, na we unajua nini? Badala yake mnachosubiri ni misako ikianza hapo, msombwe tu mpelekwe huko basi. Sasa mimi naongelea umaskini, usifikiri nimehama mada au nimesahau somo. Umaskini mwingine nimesema kujitakia ni kama hivyo, na alafu mtu atoke hapo kwenye kijiwe aende kukemea umaskini eti utoke, pepo umaskini toka, hautoki. Na sasa kwa viongozi wa dini wenzangu wengine ndio wana tumejikuta wengine wameingia kwenye udhalimu bila sababu, kudhulumu watu. Yani kutumia neno la Mungu. Biblia inasema kutumia neno la Mungu kwa faida ya matumbo yao. Maandiko sikuyaandaa, sio somo lake, lakini nimeona niwasaidie na wao. Tunapowadanganya watu, kuwatapeli, kusema hivi na hivi, wakatoa mali zao kwetu, tukatajirika sana sisi, alafu wao wanazidi kuwa maskini. Hiyo nayo ni laana. Mungu atawalaani watumishi wa Bwana wanaojiita hivyo na wana tabia hizo. Mtumishi wa Bwana mzuri ni yule ambaye anafundisha watu wake kufanya kazi, anafundisha watu wake kumtumainia Bwana Mungu kwa mioyo yao yote, wasizitegemea akili zao wenyewe. Maandiko yako mengi hapa yanayohusu kazi, kufanya kazi, na hilo nimetangulia nalo kama mnakumbuka, na mimi niko tayari kulirudia. Lakini kwa nini nilirudie? Ilipo nipigie simu nikurushie flash ninazo. Sasa ni vitu vya namna hiyo.
Watumishi wa Bwana, tutoke tuhame kwenye hizo dhuluma za maandiko, kutumia maandiko vibaya, watu wakatutajirisha tukapata neema mbalimbali. Ile ni dhuluma, haitamkwi ni dhuluma, lakini kwenye mabano ni dhuluma, kwa sababu unawadanganya watu ambao hawana elimu hiyo ulionayo, na wewe sasa una access ya maandiko vizuri, kwa hiyo unapata mstari hapo unaokuunga mkono na hivi. Watu wametumia Biblia hii hapo, wacha niinue juu ione hii. Watu wametumia hii kabisa kujitajirisha, na hii haimpendezi Mungu kabisa. Unaona, haimpendezi Mungu kabisa. Mambo yako humu ni mazuri, kwamba Mungu hatatupungukia popote, atabariki kazi ya mikono yetu. Naona asiyefanya kazi asile. Hapo inamuhimiza mtu ambaye anakula migongoni mwa watu afanye kazi. Ni neno tu zuri tu, hakuna shida, kuliko kutunga tunga, unaunga hapa wa Korinto, unaunga huku wa Kolosai, Kumbukumbu la Torati unawatisha na Habakuki, unarudi tena huku Ufunuo, siku za mwisho zinakuja sijui. Ni kweli maandiko hayana maana hiyo, hayana maana hiyo. Nikisema hivyo najua nawasaidia watu hapa kabisa. Watu wengi wameshaingia kwenye mtego huo wa watu, na watu hao hawataki tuyaseme kama haya nayo yasema, lakini nitanyamazaje wakati Mungu amenipa ufahamu kuwafundisha watu wapate utajiri halali wa kimungu, waepukane na umaskini kihalali. Basi kabisa kabisa. Na mimi tangu nimeanza mafundisho haya nimepata maelekezo mengi, watu wakinishauri, lakini nimepata watu wakipiga simu kunishukuru, watu wamefunguliwa kabisa, na ndio maana simu yangu naitoa bila uchoyo. Lakini pia uende na andiko hilo Yeremia 48 mstari wa 10. Yeremia 48 mstari wa 10, kuna laana imetajwa pale, alaaniwe mtu yule afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Sasa hata usiposema kazi ya Bwana, sema kazi yoyote kwa ulegevu, alaaniwe, imetajwa vile vile. Na Mithali sura ya 10 mstari wa 4, mkono mlegevu huelekea umasikini. Mkono mlegevu, lakini mkono wenye bidii huelekea utajiri. Hayo nilitangulia kuyasema, ndio maana sikusoma hapa, nakupa ninapokuaga kwa furaha kubwa na shangwe ya moyo wangu, uniunge mkono nikuage, nisema asante sana kwa ushirikiano wako, tumekuwa pamoja. Najua umevuna mengi kutoka kwenye kinywa hiki ambacho Bwana amenipa maarifa yake niyalete kwako. Na mwalimu mzuri ni yule ambaye anahamisha kilichoko ndani mwake, anakihamishia kwa mwingine 100 kwa 100. Nadhani nitakuwa nimejitahidi, hata kama sio 100 kwa 100 basi hata 70. Lakini niseme Mungu akubariki sana. Nipigie simu popote, nakupa sasa hivi namba yangu, tushauriane zaidi. Wale mlio karibu na mimi, njoni tukae tuzungumze, utapata hatua moja mbele kabisa. Na mambo mengi ulikuwa unafanya kwa kutokujua kwako, ni kuombea rehema za Bwana akusamee. Lakini as from there u take off sasa, unakwenda na Mungu na maisha yako yatabadilika kwa mpango wa Mungu kabisa. Na ninazo shuhuda nyingi nitakupa tukionana, lakini niseme tu Mungu akubariki sana. Namba yangu ya simu ni 0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Nyingine ni 0784 493 793. Nyingine nasema 0784 493 793. Ni mwalimu mchungaji Dr. Jacobo Mutashi, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza, na kipindi cha Jamii na Maadili kinasikika kila siku ya Jumatano katika TV ya Sibuka, Sibuka TV, kila siku ya Jumatano saa 5:30 mpaka saa 6:30, na marudio yake kila siku ya Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30. Kwa hiyo unaweza ukamtaarifu na mwingine, lakini kwenye Sibuka TV, I mean Sibuka TV na Lindi FM inapatikana katika, niseme hasa Sibuka TV inapatikana kwenye kingamuzi cha Azam. Azam, na uwe na dish, utatupata kwenye other channels, channel namba 001 utatupata pale Sibuka TV.
Na niseme hivyo, Mungu akubariki sana, nisaidie kuwaeleza na wengine na wengine, lakini wanaosikiliza Lindi FM ni 87.5. Jamani Mungu awabariki, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Pokea baraka za Bwana. Niombe. Takatifu Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asante mwaminifu, na hakuna mwaminifu zaidi yako wewe, unayesema sitakuacha kabisa, sitakupungukia kabisa. Umetimiza. Tumekuona Baba, hujatuacha, hujatupungukia. Tumejifunza mengi kwako kupitia kinywa changu, na mimi narudisha kwako sifa na shukurani na utukufu. Napowatamkia wote walionitazama, walionisikiliza, na watamkia utajiri na ukwasi kabisa, kwa kuwa wamejifunza kwako. Mungu, achilia baraka zote za mwilini na za rohoni ziwe juu yao, na uwaondolee umaskini kwa njia ya kufungua milango, kufanya kazi kwa mikono yao mwenyewe, kwa kuwa we mwenyewe umesema unabariki kazi ya mikono yetu. Wote na waacha mikononi mwako sasa, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bye tena.
EAGT.